Unaangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili, unapata taarifa moto moto zinazotokea ndani ya Hollywood. Ninayekukaribisha ndani ya kipindi hiki ni Mkamiti Kibayasi. Naanza na dondoo. Kwa mara ya kwanza Marekani mweusi awa Bachelorette. Jay Z ashirikiana na Harvey Weinstein kutengeneza filamu ya kijana mweusi aliyeuawa Trayvon Martin. Hip hop ndani ya Nigeria. Kampeni ya mitandao ya kijamii yamwezesha kijana kukutana na Beyonce. Utajionea ubunifu wa mitindo ya VVN. Pia nitakuonyesha nyimbo mpya ya Zayn Malik akishirikiana na The Party Next. Tamthilia maarufu katika runinga ya ABC hapa Marekani, The Bachelor, mwezi Mei itaweka historia aina yake kwa kumtaja mwanamke mweusi kama ndiyo Bachelorette. Kwa mujibu wa Fox News, Rachel mwenye umri wa miaka 31 na mwanasheria kitaaluma kutoka Texas alimwambia Jimmy Kimmel. Pia aliwahamasisha watazamaji kupeleka wanaume wenye mvuto kujiunga kwenye show hiyo, japokuwa yeye hakumhamasisha vilivyo Nick Viall katika msimu uliopita wa Bachelor. Basi ndivyo mambo yatakavyokuwa mwezi Mei. Bachelor Nation yote ilisikitishwa sana pale Nick aliposema kwa heri kwa Rachel. Ilikuwa moja ya mambo yaliyomuumiza maisha yake. Alieleza kwamba amekutana na watu wachache mno ambao wana fikra na ujasiri kama Rachel. Wiki chache zilizopita tulizungumza kuhusu new internship ya Malia Obama kwenye kampuni ya uzalishaji muziki ya Harvey Weinstein ya New York. Wiki hii basi gazeti la New York Times linaripoti kwamba kampuni hiyo ya muziki hivi sasa inaungana na celebrity rapper Jay Z kutengeneza tamthilia ya filamu ya TV kuhusu maisha ya Trayvon Martin, kijana mweusi wa Kimarekani ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na George Zimmerman aliyekuwa mlinzi wa kujitolea kulinda usalama wa raia katika jamii. Utengenezaji filamu utaegemea katika masuala mawili: Suspicion Nation, The Inside Story of the Trayvon Martin Injustice na Why We Continue to Repeat It. Hali kadhalika historia ya Martin iliyoandikwa na wazazi wake. Swali lililopo, kwa kuwa Malia Obama anapenda masuala ya filamu, je, atashiriki kwenye uandaaji wa filamu hii? Lagos kwa muda mrefu inajulikana kama kiunga cha utamaduni wa hip hop huko Nigeria. Ni mji wa sekta ya filamu Nollywood, na pia wanamuziki na waimbaji wengi wanaongoza nchini humo. Lakini kundi la wasanii wa muziki wa kufokafoka pamoja na wabunifu wa mitindo wanaunda eneo lao wenyewe huko Kaduna, ni kama kilomita 600 kutoka Lagos. Ili kujionea mambo ya wasanii huko Kaduna, tunajiunga na mwandishi wa VOA Chika Oduah.
There's Morel, DJ AB, Kings, Classic. These guys are part of a new generation of rappers. They're from Kaduna in northern Nigeria. On the surface, Kaduna is a quiet, conservative city. But there's another side. Like Jake's Tudu's weekly radio show where he plays the latest jams from local rap artists.
Yes, it's your number one radio show all the way from northern Nigeria.
Artists like Kevin Words. Jakes is a huge fan of Kevin Words.
Because a lot of people out there have this stereotype or this mindset that Kaduna artists are, Kaduna industry is full of mediocres. And when you hear people like Kevin Ward, man, trust me, you want to sit up.
Kijana Eban Banks aliyetaabika na saratani hatua ya 4 alikutana na mtu aliyemvutia sana maishani mwake, si mwingine ni Beyonce. Unaweza kujiuliza hapo ulipo, kijana aliweza vipi kukutana na celebrity huyo? Kulingana na US Weekly, wanafunzi wenzake wa Ebony katika Hastings High School walitengeneza kampeni katika mitandao ya kijamii ijulikanayo #EbanMeetsBeyonce, ambayo ilimvutia Queen B au Beyonce. Hivyo basi, ujumbe wenye nguvu kutoka kwa wanafunzi wenzie Banks ulimpatia fursa ya kuzungumza kwa faragha na celebrity huyo kwa njia ya FaceTime. Japokuwa Banks alifanikiwa kukutana na celebrity huyo, lakini alifariki siku chache zilizofuata kutokana na saratani. Pogba Brothers walikutana na mtu anayewavutia Florentine na Matias. Walikutana na Thierry Henry, mwanasoka mstaafu wa Ufaransa na hivi sasa ni meneja msaidizi wa timu ya taifa ya Ubelgiji. Wakati wa mechi ya Ubelgiji na Ugiriki, watatu hao basi walipiga picha na kuzituma kwenye mtandao wa Instagram ambapo zilipata likes 15,000. Can you believe it? Haujambo mtazamaji wa VOA Swahili katika Zulia Jekundu. Ninaitwa Mkamiti Kibayasi. Kama unavyoniona hapa, basi nipo katika tamasha la fasheni ya Kiafrika lililoandaliwa na mbunifu wa mitindo Vivian, ambaye katika ubunifu wake ameibuka na jina la kipekee akiita Anga by Vivian. Ni mbunifu mwenye asili ya Nigeria na anatoka katika kabila la Igbo. Basi mengi utayapata hii leo katika Vivian. Neno anya ni kutoka kwenye ukoo wake na kwa lugha ya Igbo linamaanisha macho. Vivian tangu alipokuwa mdogo alipenda sana masuala ya ubunifu. Hivyo basi alijikita kwenye fani hiyo na kusoma katika chuo cha fasheni na ubunifu kilichopelekea yeye kuingia katika mafanikio ya biashara hii. Mbunifu huyu wa mitindo anatumia vitambaa vilivyotengenezwa na matirio ya hali ya juu kutoka kampuni ya Vlisco inayotengeneza vitenge vyenye nakshi na hadhi bora. Vivian amejijengea umaarufu kutokana na ubunifu wa mitindo yake kama vile gauni, sketi na makoti ambayo unavaa katika muonekano wa kipekee na dhifa tofauti. Leo Zulia Jekundu, ukipenda ZJ la VOA Swahili, linashuhudia tamasha la kila mwaka la mitindo Vivian Spring Fashion hapa King Farm Center kwenye mji wa Rockville katika jimbo la Maryland. Katika tamasha hili basi ni la aina yake, utawaona mastaa wawili wanaochipukia wa Bravo's Real Housewife of Potomac ni Karen Hager na Cheris Jordan. Watapanda jukwaani. Pia kutakuwa na burudani kutoka Music Connect. Na sasa basi, mtazamaji, tujiburudishe zaidi kwa mitindo ya mbunifu wa kipekee wa mitindo kutoka barani Afrika, Vivian.
My biggest supporter, my biggest fan, my lover, my husband, my everything. I thank you. Without you, I would not be standing here. I feel like he has taken over from my dad, who just loved me and my siblings so much. And he did support and encourage me with my talent and my gift. And if not for him celebrating what the gift God has given me, I would not be standing. I wouldn't be confident to come out and do what I'm doing. I see beauty in everybody, and that is the tagline of my brand, beautiful in every form. An orphanage that is being run by Mrs. Amene. I've Seen her work over the years. I've seen this orphanage grow and what she's done with it. And I've always had it at the back of my mind that one day I'm going to be a part of it. Daughter is in the audience. My aunt is over there as well, who are here to represent the family. I thank you guys very much. I really appreciate you, and we'll keep you guys updated on social media about what is happening with this orphanage. And I've gotten a few pledges from some friends that will donate some more to them. Please, anytime you feel like giving to these children who have no parents, who have no hope, but somebody has taken them in and taken care of them, please let us know how you can help us to help these children. And I'm also happy to announce that I am now a champion of Global Fund Women. And I'm looking at working with them in the future to be able to promote women equality and women empowerment, supporting each other, empowering each other. I mean, some women who do not have voices, but we do have a lot of voice, and we should use it for something that is positive.
Hola!
Mambo!
Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Zulia Jekundu ZJ la VOA Swahili. Nipo na co-host katika Zulia Jekundu, yeye ni kwa lugha ya Portuguese, Myra.
Mambo! Eu sou a Mayra de La Salette, como vocês sabem. Estamos aqui neste show de moda da Vivian, Anya by Vivian, e ao meu lado eu tenho a Mkamiti. Mkamiti, ela apresenta a Passadeira Vermelha, mas em Swahili, ZJ. So, muito obrigada pela vossa companhia.
Hello!
Mambo!
Mambo!
Olá!
Hivi sasa jumuika na ZJ au Zulia Jekundu katika kuwapongeza macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa Machi. Diana Ross ni mwimbaji muziki, mtunzi wa nyimbo, mwigizaji filamu na mzalishaji wa masuala ya muziki. Mariah Carey ni mwimbaji muziki, mtunzi wa nyimbo, mzalishaji wa masuala ya muziki na mwigizaji filamu. Lady Gaga ni mwimbaji muziki, mtunzi wa nyimbo, mwigizaji filamu na pia mcheza dansi. Celine Dion, mwimbaji muziki na pia mfanya biashara. Amezaliwa katika familia ya watoto 14. Wazazi wake walianzisha kundi la muziki lijulikanalo Dion's Family. Umeshawahi kubuni kampeni ya mitandao ya kijamii ili kukutana na mtu maarufu? Tuandikie kwenye moja ya mitandao yetu inayoonekana mbele yako hivi sasa. Akiwa na zaidi ya likes 700,000 kwenye mtandao wa Instagram, Zayn Malik hivi karibuni alitathmini ushirikiano wake kimuziki na rapa PartyNextDoor katika kibao Still Got Time. Angalia kijisehemu cha video Still Got Time.
Just stop looking for love. Girl, you're young, you still got time. Girl, you're young, you still got time. Girl, you're young, you still got. Just stop looking for love. You still got time. Girl, you're young, you still got time. Girl, you're young, you still got time. This could be something if you let it be something. Don't scare me away. Turning something's into nothing.
Video nyingine ya muziki iliyo moto sana ni ya Prince Royce akishirikiana na Shakira. Katika video hiyo, Shakira anacheza dansi na Royce. Jipendezeshe mwenyewe namna wawili hao wanavyotetemesha jukwaa la muziki.
De hipocresía total.
¿Quién puede hablar del amor y defenderlo? Que levante la mano, por favor.
¿Quién puede hablar del dolor? Pagar la fianza pa' que salga de mi corazón.
Si alguien va a hablar del amor, te lo aseguro, esa no voy a ser yo.
¿Quién puede hablar del amor?
Ulikuwa ukiangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili, ukipenda ZJ, na ulikuwa nami Mkamiti Kibayasi. Tukutane tena wiki ijayo kwa majaliwa ya Maulana.